Mwanamke anapitia challenge nyingi sana mpaka afikie kwenye uongozi. Kama sisi wanawake, kama mimi mwanamke nimepitia challenge nyingi sana, lakini napitia challenge nyingi sana kama mwanamke mwenye nini, ulemavu. Yaani hapo unapitia challenge ngapi? Mbili. Lakini hivyo vyote havijafanya nini? Havijawahi kunizuia mimi nikasema maanake siwezi, siendi, hapana sifanyi. Unakwenda. Kwa sababu hakuna kupigana ngumi eti. Mdomo wako na akili yako basi unasonga mbele. Na jitihada yako kutumia akili ukaweza kusoma, ukaweza kusema, vinakufanya wewe ufanye vizuri. Hautakiwi kwamba uwe na nguvu nyingi. Hakutakiwi manguvu. Unatakiwa wewe unafanya kitu gani? Jamii inakuona je? Maana hivyo yote muhimu. Maana saa nyingine jamii nayo inaturudisha nyuma kutuona mtu akiingia kwenye siasa muhuni yule. Kama hivyo TAMWA alikuwa wanaonekana wale wakorofi. Mimi mume wangu alikuwa ananiambia wale TAMWA wote hawana waume, usione vile. Wanasimama pale kugombania haki za wanawake, sijui haki za wote wanaume wale. Hii nikasema sasa kweli, lakini nikajiuliza kweli wale watakuwa hawana waume? Nikaona kwenye TV. Kwa sababu wana kiherehere kile cha kusema usawa, usawa, usawa. Na wanaume wengi kwa hulka zetu za Kizanzibari hata za Kitanzania kwa pamoja, hawataki kumuona mwanamke yuko juu, mwanamume yuko chini tu. Mwanamke yuko chini, mwanamume ndio yupo juu. Akiwepo mwanamke juu anaonekana kiherehere, hana adabu tena, hamuheshimu mumewe. Yaani unaona, kumbe wala sio kitu cha kweli. Mume atabaki kama mume na sisi tutabaki wake kama wake. Na si lazima kwa lazima uwe na mume. Si lazima kuwa na mume vizuri zaidi kwa sababu ni mpango wa Mungu, lakini si lazima kuwa na nani? Kuwa na mume. Lakini bado sisi harakati zetu tutaendeleza, tuwe na mume, tusiwe na mume, tutaendeleza.
Sisi kama vijana hapa, nyinyi kama vijana, mimi sio kijana tena kama ambavyo nimesema hapa. Nyinyi kama vijana, naamini nyote hapa kwa namna ambavyo mmejiaddress, mna malengo yenu. Kwa hiyo ni kushikamana na yale malengo yenu, kujielewa mnataka kitu gani hasa, na halafu kuwa na jitihada. Unajua ili nifikie hili natakiwa kufanya hichi na hichi na hichi na hichi, unajitahidi. Mungu yupo, ndo kitu cha kwanza tunatakiwa tujue. Wetu wote waliozungumza hapa wamesema Mungu yupo, na ni kweli Mungu yupo, na hatuwezi kufikia kokote ikiwa Mwenyezi Mungu hajaamua. Lakini Mwenyezi Mungu anasema tunamuomba halafu tunajitahidi. Sio unamuomba Mwenyezi Mungu halafu umelala nyumbani. Hakuna kinachokuwa kwa miujiza mujiza tu hivi kwamba uchaguliwe tu uwe kiongozi wa hali umelala ndani, huonekani, hujulikani unafanya nini. Lazima ufanye jitihada. Unamuomba Mwenyezi Mungu halafu unajitahidi katika yale ambayo unakusudia kuyafikia, ndio Mwenyezi Mungu anakuwafikisha. Na hayo yamo katika historia mbalimbali za dini. Tunaona kwamba lazima, sio kama Mwenyezi Mungu alikuwa hataki, hana uwezo wa kuwafanya watu au mitume washinde moja kwa moja tu aliyokusudia afikiwe, lakini alitaka waoneshe jitihada. Walikuwa wanataka waoneshe jitihada, alafu baadaye anatia nguvu zake. Kwa hiyo tujitahidini huku tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Bila ya jitihada hakuna kitakachokuwa. Jengine ninachosisitiza katika jitihada zetu ni elimu, kusoma. Naibu waziri hapa amesisitiza kwamba akili na mdomo, lakini akili ni kitu kikubwa sana. Yaani akili tunaishape kutokana na elimu tulionayo. Lazima tusome. Tukiingia uongozi hivi hivi bila ya kusoma, manake hizi challenge za uongozi hata upewe training za aina gani zitakushinda, uongozi utakushinda. Lakini ukiwa na elimu yako, umechaguliwa kiongozi, manake unajua namna ya kuface challenge ambazo zipo pale.
Tulikotoka, tulipo na tuendapo, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepiga hatua wanawake. Zamani ilikuwa mwanamke huwezi kusimama kwenye wanaume wawili kusema, lakini sasa tunaona wanawake tunamwaga cheche mpaka wanaume wanakaa pembeni. Ama si kweli? Huyo ndio mwanamke. Nitoe wito ama nasaha zangu kwa wanangu vijana. Vijana mnatakiwa mwe viongozi. Uongozi si kazi nyepesi. Nikisema uongozi, mimi nadili sana kwenye siasa ambako ndio tunakotaka kwenda kwenye nafasi za maamuzi. Nafasi nyingine mwenzangu kasema, sasa hivi tusiende kote, mwenzangu katoa ushuhuda wake na sisi tunatoa hapa. Lengo letu tunataka tuwe na rais mwanamke, tumemuona. Tunataka tuwe na mawaziri wengi wanawake, na inawezekana. Tunataka wanawake tuwe kila pahali wengi.
Lakini Tanzania haina mgombea binafsi. Tanzania ili uwe mgombea lazima uwe na chama cha siasa. Kwanza ni wito wangu, watoto wangu, wanangu, ili kutaka kufika kwa waziri lazima uingie katika chama cha siasa. Na mimi watu wanasema sadaka inaanza nyumbani. Napenda nyote muje ACT. ACT inamjali mwanamke, inamjali kijana, kila kitu huko mambo ni murwa. Nawaambia vijana, changamoto kubwa tunazipata kwenye taasisi ambazo huko kuna mifumo, pengine siwezi kujua katiba za wengi, lakini sisi ACT Wazalendo tunavomjali mwanamke. Mumesikia kuna maoni, kupeleka maoni kwenye kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Hilo jambo vijana si mmelisikia? Sisi ACT Wazalendo tumepeleka peji zisizopungua 6 za kumnyanyua na kumjenga mwanamke tu katika uongozi. Na hili tumelisema hivi, tunataka uwakilishi wa mwanamke katika ngazi za maamuzi 50% kwa 50. Kwa mfano, kwa kwetu Zanzibar, jimbo linagombewa na mbunge na mwakilishi. Akitokea mbunge kwenye jimbo lile kagombea mwanamme, basi mwanamke awe mwakilishi. Ama ikiwa mwakilishi mwanamme, basi mbunge awe mwakilishi. Hili ni kwa nini? Kwa sababu tumeonekana wanawake, manake useme ukweli, tunakuwa hizi nafasi tunaziogopa ogopa kama hatujiamini. Sisi siku zote tumekuwa sisi ni ngazi. Anayepiga kampeni nyumba kwa nyumba ni nani jamani? Sisi tuna asilimia zaidi ya 50 na kwenye kura ni nani? Wanawake. Kila penye wanawake 10, penye watu 10, basi watu 6 ni wanawake. Asilimia si kubwa hiyo jamani? Halafu leo kwa nini tunakuwa wachache katika nafasi za maamuzi?
Changamoto hizi zinaweza kudhihirika machoni mwa kila mmoja wetu pale tunapotizama katika nyanja hizo. Kwa mfano, kwenye swala la kijamii. Katika swala la kijamii kuna swala la kubaguliwa katika mambo mengi kwa sababu tu ya kuwa kwake mwanamke na kijana. Kwa mfano, kuonekana ni mpita njia ndani ya familia yake. Kuna kitabu mkipata fursa mtu anaweza kakitafuta, waliandika nadhani TGNP, mtandao ule wa wanawake. Kimeandikwa kwa sura ya picha, wamechora cartoons. Ni kitabu kizuri sana, kinaeleza, kina kichwa chake cha habari kinaitwa Kwangu Wapi. Kile kitabu kinaitwa Kwangu Wapi. Kitabu kile kinamuelezea msichana ambaye amezaliwa nyumbani kwake, analelewa na ana kaka zake, lakini kila siku yeye wimbo anaoimbiwa ni kwamba kuna siku utaolewa, utakwenda kwako wewe. Kwa hiyo amekaa akijiandaa kwamba mimi hapa kuna siku nitaondoka, nitaenda kwangu. Kwa hiyo hapa kama vile si ni mpita njia hivi fulani, nadhani unaweza kuona hiyo aspect.
Wewe ni mzazi, wewe ni mtoto, wewe ni dada, wewe ni kaka, wewe ni sibling of anyhow. Lakini kama hautashikana na familia yako, you are nothing. Na hilo ndo tulijue kitu cha kwanza, family. Kwa nini tuseme family? Kwa sababu kuna wakati unahitaji compassion. Kuna wakati umeumizwa huko nje, kuna watu watakuita majina. Ukienda kugombea, watoto wengi wa kike, picha yako ikibandikwa, nilikuwa namsikiliza Samha, picha yako ikibandikwa tu wataenda wataipaka lipstick ile picha. Wataenda wataika herini, wataika vyovyote watakavyofanya, lakini hizi gender based violence imekuwa ni kama kwetu ni cup of tea. Watu wanahisi kwamba ukipita njiani, sababu ukipita njiani utaitwa binti, mrembo, cheupe, nani? Yani zote ni gender based violence, lakini watu wanahisi kama ni kawaida. Sio kawaida. Hivi vitu sio kwa kawaida, na tunawalea watoto kama hawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinakufanikisha wewe kama leader ni kuwa na uwezo wa kujimiliki ndani ya familia yako. Kitu cha kwanza ambacho kitu hiko kinaendana na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni attitude. Mzazi wako, ndugu zako, wao ndio watakufanikisha uweze kusimamia vipi misimamo yako. Kwa hiyo attitude, kitu cha kwanza mzazi wako atakufundisha namna ya kukaa na watu, namna ya kubehave, namna ya kuvaa, ndio hapo mambo ya culture yanakuja. The other thing ambayo familia nayo inakuwezesha ni self reliance, self confidence, lakini self esteem. Japokuwa nilikuwa naangalia sana upande wa Zanzibar, whether you like it or not, Zanzibar watoto wa kike we have very low self esteem. Very low.
Yaani tuko tayari sisi kupachikwa majina, tuko tayari sisi kuingia kwenye vikundi ambavyo havitakiwi, ili mradi tu kwamba mimi tena niingie ndani ya uongozi fulani, ni kwa sababu ya self esteem. Mimi nakumbuka mimi ni mtoto wa pili ndani ya familia ya watoto 8. You can imagine that. Okay? Nimemaliza darasa la 7, lakini kabla ya hapo niko darasa la 6 na ndugu wanne. Sawa? Ndugu wanne, ndugu hao wanne, bado mamangu anaendelea kuzaa, bado mamangu anasoma, bado mamangu ni mwalimu. Sawa? Kwa hiyo imagine mimi nirudi shule darasa la 6, nimsaidie mama kufua, nimsaidie mama kupika na kanda unga kilo 2. Niko darasa la 6. Then you can imagine mtoto huyu at the same time tunataka mtoto aende shule, at the same time asaidie familia. Na hapo ndo kitu self esteem inapojengeka. Unaanza kuhisi maisha yangu mimi sio hayana maana kama sijapatia watu wengine furaha.
Mbali ya ile talent ambayo unakuwa nayo tangu mwanzo, ulikuwa class, you know, head, class head, ukawa labda rais, ukawa nani, lakini pia tujaribu kujielevate sisi wenyewe, tusome. We need to learn how to be a leader. We need to create ourselves to be leaders. Siku moja nilikuwa nasikiliza interview na Nelson Mandela, ikanipitikia kwamba Mandela kumbe yeye alijifunza pia uongozi. Aliulizwa, how comes that you are unanimously agreed that you are a great leader in the world? Katika dunia watu wengi wengi sana wanakubaliana kwamba Nelson Mandela is a great leader. Ndivyo sivyo? Ndivyo eh? Mandela hasemi kwa mabaya kwa kawaida, anasema kwa mambo mazuri. He's like a philosopher. Akasema, and I like that. Akasema kwamba mimi nilikuwa nafatana na my dad, yeye alikuwa ni chief katika kabila lao Mandela, ambaye kwenye vikao vyake alikuwa haongei kabisa. Anasema he would be the last person to speak. He was listening, listening, listening a lot. Na akasema advantages za kufanya hivyo kwamba ukiachia watu wengi wakizungumza unakuwa umeshajua where the weight is. Kwa hivyo where do you chip in kama kiongozi, kama mtu ambaye watu wanakutrust. Kwa hiyo my message is let us also accommodate leadership as something that we can learn, that we can develop among ourselves.
Kwa jina naitwa Ilham Idrisa Othman, natokea University ya Zanzibar University, yani ZU. Ni mwanafunzi wa first year ambaye anachukua nursing. Yeah. Kwa nipo na mimi katika kada ya afya kama Dr. Nasra. Naomba nianze na kauli inayosema kwamba ukimfunza mwanamke mmoja ni sawa umefunza wanawake 10, tunaambiwa katika jamii. Mia, mia. Kwa mpia kwamba ukimfunza mwanaume mmoja ndio sasa umefunza wewe mwanaume mmoja. Kwa hiyo ipo haja kwamba ya kuhamasisha zaidi wanawake kushinda hata wanaume, ambapo jambo hilo limekuwa sasa hivi limedharaulika sana. Naomba kutoa effort yangu kwanza. Tulisema tuanzie na ngazi za chini, primary, that is good idea. Lakini mimi pia nataka jamani, hii TAMWA hii ije na mavyuoni tena, ije haswa kwa maana ya kuja, kwa sababu sawa tutaanzisha huku chipukizi, lakini kuna wale ambao sisi tayari tushaingia university ambapo tumekosa misingi tangu huku chini. Je, sisi tunaangaliwaje? Mimi ninavyoamini katika vyuo vikuu kuna wanafunzi mahodari na wazuri, lakini hawezi ile kuongea au vipi, yani wanakosa ile confidence kama alivyosema nani madam hapo, Madam Ayman, kwamba anakosa ile confidence, na kweli hatuna. Yani mtu unapofanya ile presentation pale mbele unakuwa huwezi, yani unatetemeka like kama kuna vibration inatakiwa pale, yani ni shida. Unaweza ukakosea maneno yote. Ukilinganisha sisi Wazanzibari wengi lugha inatusumbua. English yani hatuwezi kabisa. Kwa hiyo unakuta vitu viwili vinachanganyika pale, lugha na woga. Kwa hiyo unakosa hata cha kuongea. Mtu unamkuta presentation yake ipo vizuri, kaiandaa vizuri, lakini hawezi kufanya nini, kuconfess watu na wakaambia kama kuna kitu fulani kitu fulani alichokusudia kukiongea, sawa? Kwa mimi ninachoomba mupite na pia mavyuoni kwa kila kada ambapo najulikana kwamba hapa wanawake atakuwepo. Bado kuna watu wazuri sana wazuri sana ambao wanaweza kufanya nini, wakafanya hili jambo. Na pia Naomba na mimi niongezee hapa. Nilisikia Madam Wema nikatoa kwamba sasa hivi kwamba watu wanatakiwa hawa vijana ndio waende kutoa elimu. Naomba na mimi niwemo katika hilo grupu jamani.
Tulikuwa tunajadili kidogo hapa na Huwaida swala moja kwamba nilikuwa nasema sina uhakika kwamba skuli za maandalizi ama hii serikali ya wanafunzi inawahusisha wanafunzi wa maandalizi zaidi tunaoona wa sekondari, lakini Huwaida hapa akaniambia, na mtoto wa kakaangu mdogo tu yuko darasa la 6, akaniambia Sania, anaitwa Sania, mara hii kwa sababu tuona na vile nafanya vipindi nashirikisha watoto, kapata uelewa akafahamu. Mara hii kagombea skuli, kawa makamu wa rais na yupo darasa la 6. Imagine yupo darasa la 6 leo. Yeye anapofika pengine kidato cha 6 ama kidato cha 4, kwamba inakuwa ile hamasa tayari imeshamjenga katika mwili.
Kwa kila mwaka kwa pengine tuwakutanishe mara moja au mara mbili, wakiwemo wale wanafunzi wa kike ambao wamechukua safu ya uongozi kuanzia ngazi ya msingi hadi vyuo vikuu pamoja na walimu wao. Yaani pendekezo langu ni hilo, tuwe na chombo ambacho kitakuwa kinakutanisha. Sasa wale watapoona wenzao wanatoka kule kwa pengine wa shamba kule, watu wa mashamba shamba wanatoka, au mnakuja kule shamba mnaenda mnakutanisha sehemu moja, wale wengine wanaweza kuingia hamasa na wao kuingia katika masuala ya uongozi, zikiwa kwenye serikali ya wanafunzi au pia vile vile katika masuala ya viongozi wa wale madiwani wa madarasa.
Ya hapo pia niliingia Chuo Kikuu cha Taifa SUZA nikiwa waziri wa mambo ya nje katika serikali ya SUZASU. Na nilifanya kazi pale. Baadaye nilichaguliwa kuwasilisha vyuo vikuu vya serikali kwa upande wa Tanzania TCU wakati huo, kwa upande wa Tanzania bara. Lakini baadaye pia niliwasilisha vyuo vya serikali katika East African Community, katika East African Students Organization. Nilifanya hizo kazi wakati nilikuwa katika Chuo cha Taifa SUZA. Baada ya hapo niliendelea na harakati zangu, lakini nikiwepo SUZA nilikuwa nikishiriki mijadala tofauti ya masuala mbalimbali ya ukombozi, na ndio huko nilikokwenda. Ikafika wakati nikaingia katika chama cha ACT Wazalendo. Niliingia katika chama cha ACT Wazalendo wakati nikiwa kijana mdogo sana, na nikafika pale nikakabidhiwa nafasi ya idara ya mambo ya habari katika chama cha wananchi CUF kwa wakati ule, na nilikaa pale nikaitumikia kipindi kikubwa sana. Lakini baada ya hapo nikaingia katika chuo kikuu cha Mzumbe University nikachukua HR, Human Resource and Management. Baada ya kutoka hapo nikarudi tena CUF nikapewa mkurugenzi wa haki za binadamu. Na nashukuru wakati ninapewa, nakumbuka mpaka leo niko baraza kuu na nilikuwa ni mwanajenzi katika mambo ya siasa. Watu wanaulizana, huyu mwanamke nafasi ataiweza kweli huyu? Utaweza kuna kupambana na polisi na vitu vingine? Kwa sababu tunajua ukiwa chama cha upinzani, mazingira ya siasa kwetu Zanzibar tunajua vizuri sana. Lakini nilifanyia kazi kihalali kabisa na mpaka hii leo. Baada ya hapo, baada ya mchakato hapa na pale, tukaenda katika chama cha ACT Wazalendo. Nikaingia chama cha ACT Wazalendo mimi na wenzangu, nikapewa tena idara hii hii ya haki za binadamu na makundi maalum. Alhamdulillah, mbali ya maharakati nyingi za siasa za Zanzibar mnazoziona, lakini nilipambana kwa moyo mmoja, kwa sababu mimi katika nafsi yangu maisha yote naamini kwamba mama ni jamii. Kama mama ataweza kumtetea mtu yoyote katika jamii yake, amelitetea jamii yake. Kama utamtetea mtu yoyote, kwa sababu unaambiwa kila siku kwamba mtoto anaweza akalia, lakini nani atamuokoa yule mtoto? Ni mama. Kwa hiyo mbali ya michakato yote ile, kwa sababu hakuna kazi kubwa jamani, tuwe wa kweli, haswa kupewa nafasi ngumu kama hizi katika chama cha upinzani, kwa sababu ujue wewe kwanza unapambana na dola, unapambana na dola, sio jambo jepesi na sio jambo rahisi. Tumeingia katika uchaguzi wa 2020, sijui maisha yangu mimi yataishiaje, wala siamini mimi kama kesho nitafika ama kesho kutwa nitafika. Lakini nilifanya hili kwa nia safi, kwa sababu najua mimi ni mama na nina jukumu kubwa sana la kumlinda mtoto.
Kwa hiyo nililifanya kwa moyo safi sana na tukasimamia, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka hapa tulipofika. Baadaye chama changu kilinipa nafasi, kiliteua nikiwa kama ni mwenyekiti wa ngome ya wanawake, wa munasabu kwamba kusimamia wanawake. Kwa hiyo nashukuru sana, naendelea kuwashukuru tena TAMWA, mwenyekiti wangu pale Bi Halima, Dokta Mzuri na wengine, kwamba wanafanya kazi kubwa sana kuona kwamba namna gani wanahamasisha wanawake kutoka pale walipo kwenda katika hatua nyingine, na hii alhamdulillah rabbil alamin. Hongereni sana mara nyingine tena. Na kwa kweli niwaombe vijana, mimi ni muumini wa wanawake. Mimi kwenye chama changu kimenibadilisha jina, kinaniita ajenda, na kwa sababu mimi inapokuja ishu ya mwanamke ninakuwa kipofu kwa mwanamume hata awe namna gani. Hivyo ndivyo ninavyokuwa mie. Mwisho ninaambiwa basi wewe hapa, hata itakuja CCM, kama atakuja mwanamke wa CCM utamsimamia. Lakini najua nini ambacho nakisimamia, kwa sababu ninaamini kwamba mwanamke ukimsimamia na ukimpa nafasi hashindwi na chochote kile.
Mimi safari yangu ya uongozi jamani, nimeanzia skuli ya yani ngazi ya primary. Binafsi yangu ilikuwa sitaki uongozi. Yaani siutaki kabisa, kama alivyosema unakuwa yani unaita kimbelembele. Siutaki, na nilikuwa nawasema vibaya watu wana tabia hizo. Kiongozi fulani hajachaguliwa, watu washainuka tele, mimi nilikuwa siutaki. Lakini sijui niseme nimezaliwa nao hata sijui. Nimejikuta tu naanza kama vile kuandika zogo darasani pale, alafu anayezungumza namwandika moja mbili kama hivyo. Ikenda nikawa nachukua nafasi mbalimbali za uongozi kipindi niko primary pamoja na sekondari. Kwa mfano nilikuwa waziri, naibu waziri wa wizara mbalimbali katika serikali. Na kuelekea mimi nitakuwa kiamani sitosoma. Lakini mwisho wa siku nikawa najaribu najaribu, lakini nikajikuta tu nafanya kile kitu na ninakipenda, na nikawa na ushirikiano nao mkubwa kuliko hata matron. Kwa maana kwamba akiwa na shida zao anakuja kunieleza mimi fasi kulikoni hata yule matron. Na mwisho wa siku mambo yakaenda vizuri. Matokeo yakaja mazuri pia form 4. Bahati nikaingia form 5. Form 5 kuingia, nakumbuka alikuwa kuna kiongozi mwanamke wa mwanzo alikuwa anaitwa Aisha. Baada ya kumaliza form 4 yeye alistaafu kwa sababu hakupata pasi za kuendelea form 5. Kwa hiyo pale itakiwa kiongozi mwingine. Walimu, asilimia walimu wote mule ndani, tena wanaume, waliniita staff wakanambia lazima Raifa ugombee uongozi na tutakushika mkono ili ushinde uongozi wa wenzio kwa sababu tunaona kitu ndani yako. Nikasema nyewe wachawi. Mimi tena hapa sasa niingia hata uongozi? Hapana. Nilishawishiwa sana, mwisho nikakubali na nikaingia. Baada ya pale kuingia form 5 nikamaliza awamu yangu ile, kuingia form 6 nikaambiwa nigombee tena, lakini hakukuwa na mpinzani kwa sababu watu walikuwa wanaujua uwezo wangu. Kwa hiyo nikapita pale bila kupingwa. Nikapita bila kupingwa, lakini huo ni uongozi wangu kwa upande wa skuli. Lakini kwa upande wa chuo naingia form wapi chuo degree mwaka wa mwanzo pale ZU. Tulipoingia ile siku ya mwanzo nakumbuka siku ya pili yake tukaambiwa lazima mchague CR darasani. Nikasema uongozi naachana na huko skuli, sitaki tena huko. Ile kufika kila mtu mie mie sie mie sie mie sie, nikapigwa kura hata mwenyewe sipo. Raifa ndo atakuwa CR wa darasa. Lakini sikuwa na kipingamizi kikubwa sana kwa sababu nilikuwa nishakuwa na uzoefu kidogo huko nyuma kuongoza. Kwa hiyo wale hawakunitisha. Nilichokuwa naogopa mimi kwamba hao ambao hawakuja zile kipindi cha kwanza wasijakawa wakubwa sana nikashindwa nini, hamna shida. Basi ikienda hivyo nikafanya pale, lakini baadaye nikasikia kwamba kuna nafasi za jumuiya ya wanafunzi taasisi ya elimu ya juu Tanzania wanafanya uchaguzi. Kwa bahati nikajitoa, nikaenda, nikagombea, lakini mimi nilichukua nafasi ya naibu katibu, naibu mhasibu mkuu. Kwa hiyo pale mimi nilikuwa peke yangu kwa sababu nilichukua nafasi ambayo sitoweza kubuguziwa sana. Nikaenda na kwa bahati, unajua tena wabongo na lafudhi zetu hizo, walivyozisikia tu, wewe ushapita, na nilipita kwa kura zote. Baada ya hapo mwaka jana ndio nilimaliza awamu yangu. Mwaka huu wakati kule tunamaliza, tushafanya uchaguzi wa TAHLISO, kile kipindi namaliza tu, ala hatujawapisha, Zahilfa wakanichagua kama naibu katibu mkuu, ndio mpaka sasa hivi ndio ambacho
Ni ya watu kutoka mainland, japokuwa Wazanzibari wapo, lakini tunajua nature ya chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Nikasema tutaenda pamoja, na nimeshindana naye na nikashinda kwa kishindo, maana nasema kwa kishindo. Kura 80 hazikuwa ndogo kwangu mimi, kwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kugombania nafasi ya urais. Kwa hiyo nikawa rais wa kwanza wa kike wa pekee katika chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere mwaka 2021. Na safari yangu ikaanzia hapo ya uongozi, na baada ya hapo nikajua kwamba mimi nimezaliwa kuwa kiongozi, kwa sababu nikavuta kumbukumbu nyuma za nilivyokuwa nafanya, lakini pia nikijiangalia mimi ni dada na wadogo zangu watatu chini wananiangalia. Kwa hiyo nikasema yes, naweza kufanya hichi kitu. Ijapokuwa mambo mengi yalitokezea ambayo nataka nijazungumza mwisho wa changamoto. Kwa sasa hivi kwanza nataka ni share vile vitu ambavyo niliweza kuvifanya mpaka nikafikia malengo au maendeleo pale chuoni. Na katika mafanikio, kwanza nimeweza kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya uongozi, kwa sababu nilikuwa na share vitu tofauti, tulikuwa tunakutana na serikali tofauti, tunaenda vikao tofauti. Kwa hiyo nilipata kujua na nikaongeza experience ya vile vitu vya uongozi ambavyo nimejifunza, lakini pia niliweza kuacha alama nzuri kwa chuo changu ambayo naweza kuita kovu, vitu ambavyo rais aliyepita alikuwa mwanaume hakuweza kuvifanya, lakini mimi rais wa kwanza wa kike ambaye watu wengi waliniandamine wakati nafanya zile kampeni, lakini kuna vitu ambavyo nimevifanya na mpaka sasa hivi ukienda chuoni basi utakwambia hichi kitu kafanya Mariam, na mpaka sasa hivi wanataka niwe tena rais wao.
Safari yangu ya kwenda Cyprus, msema kweli, mpenzi wa Mungu, mamangu kanishia pale tu bandarini. Ananiambia huko kwingine utamaliza mwenyewe, wewe ni mtu mzima sasa, unatakiwa upambane. Nilipanda boti na mabegi yangu mimi mpaka Dar, mpaka airport. Nimefikia tu kwa shoga yangu usiku, naingia ndege, wale shoga zangu wananiambia, wewe wazazi wako wapi? Nikamwambia mama yangu kaniambia mimi mtu mzima, I can fight for myself. Wakanicheka, wakasema, wewe mama yako haogopi? Nikamwambia wewe tulia na uone nisifike salama. Imagine nafika pale airport, passport yangu anayo mtu mwingine, anakuja ananiambia umekosa visa. Usiku, siku ya safari niko airport, ananiambia nimekosa visa. Nasema mimi nimwambie mama, nikasema nikimwambia mama namuua na pressure usiku. Nikasema no, I can do this. Nilifight airport na nilifika ninapotaka. Mama yangu hakujua mpaka tayari mimi nishafika ninapotaka, niko hotelini nimetulia, nampigia naambia nimefika, na sikumwambia kwanza. Baada ya masiku naambia kama mimi nimekuja huku sina visa. Lakini nini, nishalisoti lile kitu tayari, mama yangu hajui nimepata wapi yote ujasiri. Nimepata kwake kwa sababu alishawahi kunihadithia before kwamba alienda sehemu hana visa akamzuia airport, alipambana akaenda. Na mimi nikasema I can do this. Also kwenye upande huu wa kujiendeleza wenyewe tunaweza. Mimi nimeanza biashara yangu ya nguo, sikumkopa hata mamangu pesa na hakuwa anajua kama nimeanza business. Nimekuja kumwambia tayari mimi napata something kule, na nikawa mpaka mwisho na ile pesa yangu unapata kupitia ile biashara yangu, basi naambia ma, mtu fulani usinunulie nguo ya sikukuu, ni juu yangu. Ma, pesa ya kula, nikamwambia wewe una pesa ya kula? Naambia nimepata, nimeuza kitu fulani. Naangalia kule nilipo kitu fulani hamna, kitu fulani hamna. Okay, watu huko wanahitaji hina. Ah, kule Tanzania watu wanahitaji nguo. Ah, watu okay, nafanya, natuma, natuma, naleta. Mamangu mpaka leo anajua tu mimi nafanya biashara, ila hajawahi kujua nimeanzia wapi, nimeanzia wapi. Ni pesa yake mwenyewe, sisemi uongo. Lakini anaituma kwangu tayari ni ya kwangu. Kwa hiyo lazima tuwafundishe na watoto wetu, unaweza kupambana mwenyewe. Usikubali mtu yoyote akurejeshe nyuma, as long as una malengo, unajua nini unakitaka, pambana. Mimi huko nilipo darasani peke yangu nina ushungi, wananicheka, wananiambia watu wanaenda na globalization now, wewe unavaa ushungi sijui vipi. Naambia kwani shida iko wapi? Wewe ushungi wangu unakukera nini? As long as mimi nakuongoza, hutaki useme chochote. Wewe ushungi wangu haukuhusu, pambana uniongoze kwenye darasa. Mimi pia nimepitia changamoto nyingine kule shuleni, wakiona hizi sura za watoto wadogo, unajua wanaume tamaa. Nakumbuka napambana kuhusu accommodation, nilichukua accommodation ya chuo, lakini nikasema no, chuo ni kuchafu alafu ni expensive, kwa nini nisitafute nje? Mama ananiambia utafanyaje? Naambia subiri, nitapambana. Nikatafuta tafuta, nikatafuta namba, hata siwajui watu, ili mradi nasoma darasa moja. Nikamwambia na bahati yule mtu namtext namkuta na yeye anajua Kiswahili. Nikamwambia kumbe ni Mswahili. Akaniambia eh, najua. Nikamwambia unakaa wapi? Nakaa sehemu fulani. Nyumba yako ina chumba cha extra? Akaniambia ya. Nikamwambia okay, tutashare. Inabidi sasa nipambane nifutiwe deni la accommodation shule. Yule mbaba kule unaenda kumwambia, anakwambia utanipa nini mimi? Nikijiangalia mimi mgeni pale, sijui chochote, sina mama sina baba, lakini nikasema simwambii mama kwanza mpaka litakaponishinda. Na nilipambana mpaka liliponishinda, dakika za mwisho ndio nikamwambia mama, nisaidie, nimeshindwa hapa. Na sihaba alhamdulillah tuliitatua. Sasa tamaa anakwambia wewe hujui kama sauti ya mwanamke aura. Sasa kama ni aura, mimi sina haki ya Kuongea. Mimi sina haki ya kupambania ninachokitaka. Kuna siku mimi niko boarding pale, nakumbuka kwenye system ya kugawa chakula wanawapa mwanzo wanaume. Wanaume mnajua kisi wanachokula wale saizi yao. Wanamaliza, mnakwenda wanawake hamna kitoweo, hamna chochote. Mimi nikasema hii kitu haiwezekani, nikamfuata yule matron nikamwambia no, kuanzia leo tuwekeni mwanzo wanawake. Kwa nini weke wanaume? Wale wanakuwa wamechoka, wametoka kucheza mpira, kwa hiyo wanalipa shilingi ngapi wao? Kama sisi mtuweke mwisho tukaambukie chakula bila kitoweo. Wewe mimi mwisho nikaambiwa wewe unajifanya una mdomo sana. Nikamwambia wewe unamjua mamangu? Yaani utaniambia mimi nina mdomo, wewe umewahi kumuona mamangu akiongea utaniambiaje mimi nina mdomo? Nimerisi. Kwa hiyo hapa chakula tunahitaji tupewe mwanzo. Na alhamdulillah walitubadilishia. Maana niliweka tu mkwala, msipotuweka mwanzo mimi napiga simu kwetu, mamangu pesa yake namuuma kweli kweli, mwanae nakaaje na njaa. Nikamwambia no, lazima mtuwekee chakula mwanzo. Tuliwekewa chakula mwanzo alhamdulillah. Na pia ilikuwa kila kitu wanawapa kipaumbele wanaume. Unakuta wale matron, kama ni matron anapaswa atuongoze sisi zaidi, kwa sababu wale wako na patron wao na sisi tuna matron wetu, lakini unakuta wanaume wana kipaumbele kwa patron, wana kipaumbele kwa matron. Sisi tunaambiwa sijui don't speak Swahili in boarding, lakini unakuta wanaume wanaongea Kiswahili hadhara nasi, hawafanyi chochote. Wanawake ikifika usiku tunachongewa, tunapigwa, tumeongea Kiswahili. Mpaka mimi naambia madam, kwa nini wanaume hawapigwi? Si wana patron wao. Sasa kama wana patron wao, kwa nini patron wao sisi tukiongea Kiswahili pia anatukamata? Wewe kwa nini usiwakamata na wanakuja kuongea na wewe? Yaani akafanya wale wanaume ni kama wanawe, sisi ni kama wale wagomvi wake. Mimi binafsi sikuwa nikipendwa kwa sababu mdomo wangu unajua mwenyewe. Mimi nilikuwa sipendi unitendee kitu ambacho hakiko kwenye haki halafu nikanyamaza. Sina kawaida ya kuongea, lakini napenda nikae ni observe. Halafu baadaye ndo naongea, na nikiongea naongea kweli. Halafu pia wazee wanatakiwa waelimishwe wasijisahau kama wao ni kioo cha jamii kwa watoto wao. Unakuta mtoto hapa tumesema kwamba sapoti kubwa mtoto anaipata kwa mzee wake kwanza. Lakini leo wewe unaitaka ile support, unampata mamako special mama, wanakuwa hawana confidence mbele ya baba. Unamfuata mama, mimi nataka hicho, kamwambia babako. Utaniambia mimi mwambie akikubali sawa. Sasa wewe kama mama, mimi akishanikatalia wewe huwezi kunitetea tena. Kwa hiyo it means mimi nitulie tu, sina tena cha kufanya. Ananilipia baba, wewe umeninyima support, nitafanyaje? Nikisema nifanye kinyume cha hapo, sipati malipo. Imekuwa tena nimezua kitu kingine. Kwa wazee wasijisahau kama wao ni kipao cha mbele kwa watoto, ni kioo cha jamii kikubwa. Kama mimi binafsi namtumia mamangu kama kioo cha jamii. Sisemi uongo, shule nimepitia mingi, lakini mamangu hajui hata moja.